Dube huyo Yanga kwa wananchi. E bwana, kama unafuatilia sakata la Prince Mpumelelo Dube striker wa Azam, basi kuna kitu mpaka sasa utakuwa umekipata. Cha kwanza ni taarifa ya kuomba yeye kuweza kuvunjiwa mkataba ndani ya Azam. Hiyo imeshawahi kutokea. Lakini jambo la pili ni yeye mwenyewe taarifa hapo jana kuweza kurudisha mali zote ambazo alipewa na klabu ya Azam. Na hapa utagundua swala la Prince Mpumelelo Dube kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC basi lipo serious na limeshika hatamu kweli kweli. Sasa ukiachana na hayo mambo yote, swala la Prince Dube linafananishwa na lile swala la mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Yanga Faisal Salum ambaye pia aliondoka ndani ya Azam FC, ndani ya Yanga na kujiunga na Azam FC kwa staili hiyo hiyo. Kwa maana ya ipi? Ni kwamba aliomba kuondoka ndani ya Yanga. Na sababu za kuondoka ndani ya Yanga aliweza kuweka sababu zake mbalimbali, lakini alikuwa anafahamu kabisa kwamba anaenda ndani ya klabu ya Azam. Hivyo Azam kwa kiasi kikubwa walishawishika kuweza kumshawishi Faisal Salum kutoka ndani ya klabu ya Yanga kwenda kujiunga katika klabu yao kwa mambo mengi ambayo masuala ya fedha, lakini na masuala mengine kwa maana ya mshahara, mambo ya magari, mambo ya bonus na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kumfanya yeye abadilishe mawazo yake kutoka Yanga na kujiunga na Azam. Basi swala hilo hilo ndio lipo kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye pia anahusishwa na kujiunga na Yanga kama ambavyo ilikuwa kwa Faisal Salum. Azam walimshawishi kwa kiasi kikubwa kujiunga na klabu yao, lakini pia na kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube pia inaelezwa ni hivyo hivyo kwamba pia na yeye anashawishiwa kwa upande wa wananchi kujiunga na klabu yao. Prince Mpumelelo Dube katika michezo ya hivi karibuni ya Yanga ambayo ilikuwa ni michezo ya kimataifa ameonekana mara kwa mara akiweza kuhudhuria katika michezo ya Yanga ambayo wamecheza ya kimataifa ambayo walicheza kwa Mkapa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad, Prince Mpumelelo Dube alionekana akishangilia bao la 4 lililofungwa na Joseph Gede, ambapo Prince Mpumelelo Dube kabla ya kuweza kukaa katika ile sehemu ambayo aliweza kukaa kama mchezaji katika ile VIP, alionekana akiongea na mwandishi wa Mwanaspoti kwa muda mrefu zaidi kuhusiana na swala lake. Inaelezwa kwamba Prince Mpumelelo Dube ndani ya Azam amewaambia kwamba yeye ni mgonjwa kwa maana anaumwa goti, lakini inaelezwa kwamba daktari wa Azam ambaye ameweza kufariki wiki mbili zilizopita na kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Taarifa zinaeleza kwamba daktari huyo alisema kwamba Prince Mpumelelo Dube hana majeraha makubwa kama ambavyo yeye mwenyewe pia anadai, kwa maana ripoti ya dokta haionyeshi kwamba Prince Mpumelelo Dube alikuwa ni mgonjwa, lakini aliweza kuhudhuria mchezo dhidi ya Yanga ambao Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria na kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube katika michezo kadhaa ya Yanga kimataifa alionekana, na kikubwa zaidi ni kwamba unapoingia katika uwanja ule wa Mkapa kwa wachezaji wale ambao wanakaa VIP, mara zote wamekuwa wakionekana na waandishi wa habari, kwa kuwa sehemu ambayo wanapita ndio sehemu ambayo waandishi wa habari huwa wanakaa, hivyo wanawaona. Hivyo Prince Mpumelelo Dube alionekana. Viashiria vipo vingi pia kwa maana ya kwamba Yanga wanahitaji mshambuliaji wakati na Prince Mpumelelo Dube Yanga wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu ili aweze kulisi ile nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anaonekana ni striker kinara ndani ya klabu ya Yanga. Na Prince Mpumelelo Dube amekuwa akiwafunga sana wapinzani wa Yanga ambao ni klabu ya Simba, na hivyo Yanga wameona ni striker ambaye anawafaa kwa kuwa akija ndani ya klabu yao basi tabu itakuwa pale pale na Simba mpaka waseme, kwa maana ya kwamba wanaamini wakimpata Dube ataendeleza ubabe dhidi ya watani zao kwa maana ya klabu ya Simba. Kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii wameweza kuiandika taarifa ya Prince Mpumelelo Dube kutakiwa na klabu ya Yanga, lakini pia wameweza kuweka kikosi cha Yanga ambacho kitakuwa na Prince Mpumelelo Dube, ambapo Ngoja nikutajie kikosi hicho, ambapo kikosi cha Yanga ambacho kinakuwa na Prince Mpumelelo Dube kama watafanikiwa kumsajili, namba 10 atacheza Aziz Ki. Ngoja kwanza tuanze golini, Djigui Diarra, 2 ni hao Kwasa Toora, 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 Ibrahim Bacca na 5 ni Dickson Job. Lakini kwa upande wa namba 6 ni Khalid Aucho, namba 7 ni Max Nzengeli, namba 8 ni Mudathir Yahya, namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube, huku chini yake namba 10 akiwa ni Stephane Aziz Ki ambaye atakuwa anamwasistia kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 11 ni Pacome Zouzoua. Hivyo Prince Mpumelelo Dube katika kikosi kile cha wananchi basi anatarajiwa kucheza namba 9. Hebu imagine Prince Mpumelelo Dube anakaa namba 9 alafu anacheza na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao wote ni wataalamu wa kuasisti na kutengeneza zile nafasi za kuweza kufunga. Hivyo hapo ndipo Yanga Afrika au mashabiki wa Yanga Afrika wamefurahi kweli kweli kuona taarifa ikimuhusisha Prince Mpumelelo Dube kuweza kusajiliwa na klabu yao. Lakini wengi wao wameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Yanga Afrika kama mashabiki wa Yanga wameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba wao wenyewe wanafurahi kuona hiki kinatokea kwa kuwa watakuwa wamelipa kisasi kile cha Feisal Salum Feitoto ambaye pia naye aliweza kuhitajika, ambaye aliweza kunyang'anywa au aliweza kushawishiwa na upande wa Azam, na mashabiki wa Yanga wengi waliweza kuchukizwa na jambo hilo, hivyo wameita ni kisasi. Lakini ukija kwenye masuala ya uchambuzi sasa, jambo hili la Prince Mpumelelo Dube kama litafanyika kama ambavyo lilifanyika kwa Feisal Salum, basi inawezekana wachezaji wengine wengi wakaondoka ndani ya timu zao kwa staili hii, kwa maana kwa staili ya migogoro, jambo ambalo sio zuri. Lakini kwa sheria za uhamisho wa mchezaji ama kuvunja mkataba ndani ya FIFA ni jambo ambalo sio la kiungwana, na kama itabainika timu yoyote inashawishika kumshawishi, inahusika kumshawishi mchezaji Prince Mpumelelo Dube aweze kuvunja mkataba wake kisha kujiunga na klabu hiyo, basi FIFA hutoa adhabu kwa klabu hiyo, ambapo mchezaji anaweza kufungiwa, lakini pia na klabu inaweza ikafungiwa. Kwa hiyo kama Simba na Yanga zinahusika pia katika suala la Prince Mpumelelo Dube kumshawishi kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, basi zitapewa adhabu kali kweli kweli na FIFA. Hivyo jambo hili linatakiwa kama linafanyika, basi mchezaji mwenyewe aweze kuamua kwamba mimi mwenyewe ninavunja mkataba na timu fulani, kwa maana Prince Dube anaamua kuvunja mkataba na Azam, kwa maana bila kushawishiwa na upande mwingine wa timu yoyote. Bwana, kwa taarifa zaidi juu ya suala la Prince Mpumelelo Dube, endelea kuwa nasi Spoga Online, kwani tuna matukio mengi na tuna taarifa nyingi juu ya Prince Mpumelelo Dube.